Ndugu yangu unayemwabudu Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, mimi ni ndugu yako Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja tena siku hii ya leo tarehe 16 iliyopita niliweza kufundisha kwamba achana na utaratibu wa dhehebu lako au utaratibu wa dini yako. Utaratibu unaostahili kufuatwa, utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani. Kwani nimefundisha kwamba vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani. Sasa huo utaratibu mpya ndo unahitajika kufuatwa. Acha kufuata utaratibu wa dhehebu lako au wa dini yako. Nikwambie, kufuata utaratibu wa dhehebu lako utakuta unaambiwa ukisoma chuo cha Biblia ukimaliza unapewa uchungaji. Ukishapewa uchungaji unaambiwa kwamba kwa sasa wewe taka kuwa na washirika wengi, kazana sana kutafuta washirika ili uwe nao wengi. Ukiwa na washirika wengi hutakosa sukari, hutakula mboga chukuchuku. Tena ukiwa na washirika wengi utakuwa unalimiwa mashamba, utakuwa unalipwa sadaka ya upendo kila mwezi. Huo ni utaratibu wa dhehebu lako, lakini utaratibu mpya alioufanya Yesu ni kuyafanya yote maneno yake yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo maneno kuyafanya, kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya ni kuliondoa, na huko kuliondoa ndio Mungu anakuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Nimefundisha kwamba maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni maneno ya Yesu, ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu, ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Kuyafanya yote ni kutii, na huko kutii ndio kujali wokovu hata upate kupona. Kuto kuyafanya yote ni kuto kutii, na huko kuto kutii ndo kuto kujali wokovu. Hujapona, hujapona. Utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Na wokovu ni Yesu. Mungu akusaidie, nisikilize. Acha kufuata utaratibu wa dhehebu. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuliondoa, na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Katika vitabu vya Agano Jipya, utaratibu wake Yesu aliyofanya pale msalabani, kimeandikwa kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda we mwenyewe na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kama ulifanyi hili, kama uendi kuwatazama yatima na wajane, umeliondoa, hulifanyi, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Upo nje ya mji, hapo umeliondoa, hulifanyi. Naomba uende pamoja na mimi sasa katika utaratibu unaofuata huo wa dhehebu lako, Unakwambia, unajifunza kwamba huo utaratibu wa dhehebu lako ambao upo nje na utaratibu mpya aliofanya Yesu. Unaambiwa kwamba kwa kuwa wewe ni mchungaji, ukiwa na washirika wengi, unao washirika hapo hapo. Katika hao washirika wako una washirika yatima, una washirika wajane. Hao hao ndo unawaambia kwamba ninyi washirika wangu yatima na wajane, kila mwisho wa mwezi mtakuwa mnanipatia sadaka ya upendo ili nijue kwamba mnanipenda. Hao hao wajane na yatima kila mwisho wa mwezi wanakupatia sadaka ya kukujuza kwamba eti unawapenda. Hawa washirika ndo wajane sasa, ndo hao unawafanya hivyo. Hapo unayafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya. Kwa hiyo umeongezewa mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kama unavyosoma Ufunuo 22 ule mstari wa 18, mwandishi Yohana anasema, namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu akiyaongeza na Mungu atamuongezea mapigo. Kuyaongeza ni kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huko ndo kuyaongeza. Na Mungu amekuongezea mapigo kwa kuwatoza wajane na yatima, kukupatia wewe sadaka kila mwisho wa mwezi. Akikosa mwisho huu kukupatia, unasema utanilipa mara mbili mwezi unaokuja. Hayo unayafanya hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Umeongezewa mapigo bila kujijua. Huo mstari wa 19, hiyo hiyo Ufunuo 22 mstari wa 19, mwandishi Yohana anasema, na mtu yeyote, hebu kumbuka hapo, wewe ndo mtu, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Kuto kulifanya, kuto kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao, na umeliondoa hilo, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Hapo ulipo ni mfu, tena upo nje ya mji mtakatifu. Kisa ni kuto kuyafanya yote, kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuyafanya yote ndo kutii, na huko kutii ndo kujali wokovu mkuu hata upate kupona. Kuto kuyafanya yote ni kuto kutii, huko kuto kutii ndo kuto kujali wokovu mkuu. Umfu hapo ulipo, utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Na wokovu mkuu ni Yesu. Na kuomba unipate, achana na kufuata utaratibu wa dhehebu, achana na kufuata utaratibu wa dini yako. Fuata utaratibu mpya aliofanya Yesu pale msalabani. Hebu yafanye yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Mungu akusaidie. Siku zilishakuja alizotabiri Amosi, zilishakuja. Amosi alitabiri, Mungu alisema katika kinywa cha Amosi kwamba zitakuja siku ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Maneno kuyafanya ndo kuyasikia, kuto kuyafanya ni kukosa kuyasikia. Hivyo hata wewe umezimia. Tena sio wewe peke yako, nchi nzima, toka bahari hadi bahari. Kule kusema binti, kule kusema wasichana wazuri na wavulana wazuri, ni kusema wanawake na wanaume Wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana nani? Bwana ni Yesu. Kuyafanya ndo kuyasikia, kuto kuyafanya sio kusikia. Kwa kuwa wewe huyafanyi yote hayo maneno ya Yesu, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Uanze na moja kuyafanya yote. Utubu kabla hujaondoka, kabla siku ya kuzikwa kwako haijawadia. Utubu, uanze na moja kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Yasiyoandikwa achana nayo, maana katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba yote yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya achana nayo, usiyafanye tena. Nimesema hata matoleo yote yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya achana nayo. Kama unatoa hayo, basi unafanya mengine yasiyoandikwa na umeongezewa mapigo kwa namna hiyo. Mungu akusaidie wewe. Mungu akusaidie. Nimesema katika vipindi vyangu kwamba uzima wa milele haununuliwi hata kama una pesa. Hata kama una pesa, uzima wa milele haununuliwi. Uzima wa milele ni Yesu. Hata kama ungekuwa na pesa, hauwezekani kununua, haununuliwi. Ndio nimesema kwamba hata wewe unayezini moyoni wala hutubu, ungekuwa unanunuliwa uzima, ungeununua, ungekuwa nao. Nisikie, unayozini moyoni wala hutubu, uzima wa milele ungekuwa unanunuliwa, ungeununua. Lakini kwa sababu haununuliwi, hujaununua, huna, ni mfu, ni mfu, upo nje ya mji. Kwa sababu hiyo, Mungu akusaidie sana. Wewe kama wewe, achana kusema sisi, achana kusema sisi. Wewe kama wewe, Mungu anakutaka wewe. Mungu akusaidie sana. Acha mambo hayo, acha mambo hayo. Umefurahia hao, nimepata uchungaji, sasa nitakuwa nalimiwa mashamba, sasa nitakuwa ninapatiwa msha. Kwa hiyo umewafanya washirika, imekuwa ajira. Washirika wako wajane na yatima ndio wanakupatia kila mwisho wa mwezi, unalipwa. Mbona Paulo naye alisema kwamba kwa kushika kazi hii hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu aliyosema kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Ila wewe umependa kupokea, wewe umependa kupokea, kuwatoza washirika kila mwisho wa mwezi kulipwa. We acha hayo, hayajaandikwa katika vitabu vya Agano. Achana nayo, achana nayo. Acha utaratibu wa dhehebu lako upo nje na utaratibu wa Bwana Yesu aliofanya pale msalabani. Nimefundisha wewe kama umepata kunisikia katika vipindi vyangu huko YouTube, nimefundisha kwamba fungu la kumi lina majina matatu, zabihu ina majina mawili. Nisikilize, nasema fungu la kumi jina lake la kwanza ni zaka, jina la pili ni fungu la kumi, jina la tatu ni sadaka. Na nimesema zabihu ina majina mawili, jina la kwanza ni zabihu, jina la pili ni sadaka. Ndio nimesema kwamba hizo sadaka ndio zilikuwa zinatolewa kabla ya Yesu kuja kulifanya Agano Jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Unipate hapo. Nimefundisha kwamba ngoja nifundishe sadaka za watu wa Agano Jipya za aina mbili. Nimesema sadaka za watu wa Agano Jipya ni zile wanazotoa. Ukiwa na nguo ukimpatia mtu, hiyo ni sadaka ya watu wa Agano Jipya. Ukiwa na vitu, ukiwa na mahindi, ukiwa na maharage, ukimpatia mtu, hiyo ni sadaka ya watu wa Agano Jipya. Tena nimesema sadaka nyingine ya pili nayo ya watu wa Agano Jipya, pale walipokusanyika panakuwa na sadaka. Sasa sadaka hiyo ndio Yesu amesema kwamba Unapokwenda kutoa hiyo sadaka, si kwamba wanaenda kumtolea ni Mungu, ni sadaka ya kwao. Pale walipokusanyika wanakwenda kutoa sadaka. Hiyo sadaka ndio Yesu anasema kwamba ukikumbuka kuna neno na ndugu yako, iache kwanza madhabahuni, nenda ukapatane naye, kisha uje utoe. Hiyo ni sadaka ya watu wa Agano Jipya. Na kuomba unipate. Kutoa sadaka isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeongeza na umeongezewa mapigo. Siku hizi toa, toa, mtolee Mungu nawe utabariki. Mungu gani akubariki wewe ambaye hufanyi kazi yako? Maana nimeeleza huko, nimesema kwamba kazi ya kumfanyia, ya kufanya kwa Mungu ipo moja tu, kama vile yeye ni mmoja. Nimesema kazi ya Mungu ni kuyafanya yote maneno aliyoyasema Yesu, maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuyafanya yote. Hiyo ndio kazi inayokupasa kuifanya. Kuyafanya yote ndio kazi ya Mungu. Hapo ujue kwamba ndo unatumika wakati wa kuyafanya yote maneno, kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeyaongeza, umeongezewa mapigo bila kujijua. Kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeondolewa uzima, ni mfu, upo nje. Kisa ni kuto kuyafanya yote, kisa ni kuto kutumika. Katika vipindi vyangu nimesema kwamba wewe kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeondolewa uzima, ni mfu, umeongezewa mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa humo, umeongezewa mapigo. Mungu akusaidie ujijue hivyo kwamba kama huyafanyi yote, hufanyi, hutumiki. Maana nimesema katika vipindi vyangu, nimesema watu hao hata kama wanaandaa mkutano wanadhani tunafanya kazi ya Mungu. Hamna, wafu hawafanyi kazi. Kazi ya Mungu wanafanya walio hai, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu wamekuwa hai. Hao ndo wanafanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu wafu hawafanyi. Maana katika mkutano huu wapo viongozi sio watumwa kama Biblia inavyosema. Wapo viongozi ni waongo, walishaondolewa uzima, ni wafu katika huo mkutano. Basi hapo ni wafu watupu, ila walio hai wanaoyasikia, kuyasikia maneno yote ya Yesu, kuyafanya yote ndo kuyasikia, na huko ndo kutumika, na huo ndo utumishi. Na kuomba unipate sana. Achana na kusema sisi, sisi, hakuna sisi. Wewe kama wewe unayafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Wewe hujui ninaposema kwamba maneno ya Agano Jipya tu ni kwamba usiyafanye na mengine yasiyoandikwa humo. Na unapoyafanya sasa mengine yasiyoandikwa, ndio Mungu anakuongezea mapigo. Ndo usipoyafanya, kama huyafanyi yote, umeondolewa uzima. Hapo ulipo ni mfu, ni mfu, ni mfu, huna uzima wa milele. Uzima wa milele ni Yesu. Hakuna uzima mwingine. Hata kama ni tajiri ulioje, hata kama una cheo kikubwa, huna uzima. Hata kama unanena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kwa kuwa huyafanyi yote maneno ya Yesu, umekuwa shaba ili yayo na upatu uvumao. Hata kama wewe ni nabii, unajua siri zote na maarifa, hata kama una imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, kwa kuwa huyafanyi yote maneno, si kitu wewe. Unanisikia? Si kitu hapo ulipo, bali kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Achana na kuyafanya yasiyoandikwa humo. We tena nimesema kwamba kama unayafanya ya Agano la Kale, umeidharau kazi aliyofanya Yesu pale msalabani ya kulifanya Agano Jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kukuu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Achana kusema sisi. Wewe kama wewe ambaye sauti hii inaingia masikioni mwako, anza leo, tubu kabla hujaondoka. Tubu, tubu, tubu kabla siku ya kuzikwa kaburini mwako haijawadia. Hebu nikwambie, inashangaza, inashangaza. Wewe mtu wa Mungu, kiongozi, kwa kusikia mjane anawaambia Wajane wenzake kwamba hivyo mnavyompatia huyo mchungaji sadaka kila mwezi, hapana, hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano. Kwa kumsikia huyo ukamwambia, ukamtoa kwamba wewe ondoka, unaingia humu katika jengo la kuabudia, nisikuone hapa, nisikuone, ondoka tena. Wewe hata ukifa sitahusika kwenye maziko yako, wewe umepotea. Hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, ila msamaha ndio umeandikwa. Kama huna msamaha, umeliondoa, hulifanyi hilo, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Upo nje ya mji mtakatifu. Nimeeleza kwamba mji mtakatifu ni kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hapo hujaokolewa, umeondolewa. Ndio watu wengi wanasema tumeokoka, tumeokoka, kumbe wamejisahau kwamba walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Wapo nje. Upo nje wewe ambao unanisikia, sio mtu mwingine. Wewe ambaye sauti hii inaingia masikioni mwako, upo nje ya mji, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Tena umeongezewa mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. We tubu. Nimesema kwamba kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, kama hutatubu na kuacha kusema uongo, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Ungetubu na kuacha uongo, ungetubu na kuanza na moja kusema kweli kama ilivyoandikwa, ungetubu na kuacha kutumikiwa, ungetubu na kuanza kutumika. Si umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya? Si umejua kwamba kuyafanya yote ndio kumsikia Yesu, hata na Mungu aweze kukuangalia? Si umejua kwamba kuyafanya yote ndio kumwamini Mwana, hata usipotee bali uwe na uzima wa milele katika yeye? Umeyajua hayo? Hebu anza na moja, tubu, acha kutumikiwa, acha kulipwa na washirika wako. Huo ni utaratibu wa dhehebu lako, achana. Upo huo utaratibu, upo nje na utaratibu alioufanya Yesu pale msalabani. We ndugu yangu, ni bahati yako wakati unayasikia haya, ni neema ya Mungu, ni huruma ya Mungu kwamba uyajue na ujijue kwamba hapo ulipo ni mfu, huna uzima wa milele, ni mfu na tena upo nje ya mji. Mungu akusaidie wewe kama wewe. Asante kwa sababu Mungu ana upendo, ni mwokozi wa wenye mwili wote, ni mwokozi wa mataifa yote, ni mwokozi wa rika zote. Huyu Yesu alijuliwa na Wasamaria kwamba huyu ni mwokozi wa mataifa yote. Ile siku ambapo Yesu mwanamke yule alipoenda kijijini kutangaza habari za Yesu alivyokuwa amekutana naye pale pale kisimani, Wayahudi wengi, yule mwanamke alipoenda kusema habari zake alizozipata kwa Yesu, akawaambia Wasamaria. Wasamaria walimfuata Yesu kule kisimani. Walipokuwa wamerudi, wakasema, sio, wakamwambia yule mwanamke kwamba hatujaamini kwa sababu ya maneno yako tu, bali sisi wenyewe tumemsikia, tumejua hakika ya kwamba huyu ni mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Huyu Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, mwokozi wa mataifa yote, ni mwokozi wa taifa letu la Tanzania, wa mataifa yote, ni mwokozi wa wenye mwili wote. Enda kuyafanya yote maneno yake ili uweze kuokolewa. Usi unasema wokovu wa mdomoni kwamba nimeokoka, huku huyafanyi yote maneno ya Yohana anasema katika ile waraka wake wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 4 na wa 5. Yohana mwandishi anasema yeye asemaye namjua wala azishiki amri zake ni mwongo, wala kweli Haimo ndani yake, bali yeye alishikaye neno, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Na katika hili tunajua ya kwamba tumo ndani yake. Huo ndio wokovu. Kuyafanya ndio wokovu, kuyafanya yote ndio wokovu. Kuto kuyafanya yote ni kupotea, ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru. Na kuomba ujione hapo ni mfuu, na tena sikuonea haya kukwambia hata kama ni mkubwa, umepewa cheo na wanadamu kuwa mkubwa hakikusaidii. Linalokusaidia ni kuyafanya yote, kuto kuyafanya na mengine. Mungu akusaidie. Naomba uendelee kuyatafakari haya ukitulia. Ukitulia hivi unavyonisikiliza, unaweza ukachukua jukumu la kwamba ukitulia, hebu jikague sasa, mangapi ambayo huyafanyi, mangapi ambayo unayafanya yasiyoandikwa humu. Utajijua tu kwamba hapa nipo nje ya mji, ni mfu, sina uzima. Haleluya, ashukuriwe huyu Mungu. Naomba kama hujaelewa unipigie simu. Hebu niende kutaja namba yangu ya simu: 0753 96 91 99. Nirudie: 0753 96 91 99. Niende kumshukuru Muumba wangu. Sante Kristo, nakushukuru. Sante Mungu, sante mwema, uliye mwema, uliye nayo ya kutupatia yaliyo mema. Maana ulisema ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Je, si zaidi Baba yenu atawapa mema wale wamwombao? Ninashukuru kwa kuwa una mema matupu ya kutupatia wanadamu viumbe wako, ambayo ikupendeza tuishi chini ya jua. Asante kwa tarehe hii ya siku ya leo ambayo ni mpya, Muumba wangu, toka utotoni mwangu sijawahi ifika. Umeruhusu, hakuonekana wa kukupinga nisifikie tarehe hii. Ulijua kwa kuwa umenijulia yote yaliyo mbele katika maisha yangu niendako. Ninakushukuru Baba yangu, shukurani zangu ni fupi, matendo yako ni makubwa siku hadi siku. Mungu wa Paulo, Paulo alisema hatulegei japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, bali utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Nami nakushukuru kwa sababu umenifanyia upya siku hii nyingine badala ya nyingine zote. Asante Baba yangu, asante, umenena kwa kutumia kinywa changu. Ninakushukuru Mungu wangu. Hebu sasa nenda kamtafakarishe kila mmoja mmoja kiumbe wako, ajijue jinsi alivyopotea, jinsi alivyo nje ya mji kwa kuto kuyafanya maneno yako yote. Yesu, wewe ndiwe, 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 hayupo mwingine. Mungu wangu, ninakutegemea. Umesikia Baba yangu, hujawa mbali nami, usisikie niombapo au nishukurupo. Umesikia. Ni haya machache katika jina lako Yesu Kristo tulilopewa kuokolewa kwalo. Amen.